Tabora, karibu Toronto.
Tumekuwa tunaona watu wengi wanakamatwa, wengine wanakwenda kukaa magereza, kesi zinakwenda kusikilizwa kwa muda mrefu, anakuja kutoka mtu ambaye kakaa zaidi ya mwaka mmoja au miaka 2, alafu anaambiwa huyo mtu kwamba mahakama inakuachia huko huru, hukuwa na kosa. Mimi hapo umenikamata nyumbani kwangu na watu wangu ambao wanaishi wanahitaji mimi huduma yangu kama baba. Alafu wakati huo nishakaa magereza miaka 4, wamekosa huduma kama baba, ikiwemo chakula na kadhalika, na wengine imekuta watu wengine wameshakufa na wengine ishakuwa shida. Je, ni watu wa haki za binadamu mnawasaidiaje watu hao ili wao wanaweza kupata wanapata fidia wanapotoka kwenye magereza, kwa sababu wanaonekana hawana hatia?
Nchini hapa tuna sheria zaidi ya 200. Si rahisi kwa mwananchi wa kawaida kuzijua zote. Lakini sheria zetu, kuna sheria inaitwa sheria ya madhara ambayo inatambua kitu kinaitwa malicious prosecution. Mantiki yake au maana yake, unaposhtakiwa ukawekwa kizuizini kwa muda fulani, jina lako likaharibika mbele ya jamii, mahakama ikija kutamka kwamba huna hatia, mojawapo ya nafuu stahiki ulizonazo ni kufungua shauri dhidi ya serikali kuomba fidia. Sijui kama tuko sawa sawa. Sheria imeweka wazi, unaifungulia serikali shauri ukiwa na ushahidi wako wa kwamba mimi nimekuwa cleared, sina hatia, ninaomba mahakama inione sina hatia na nilipo fidia stahiki. Taratibu za tathmini zitaendelea kwa mujibu wa sheria za nchi. Ushahidi wako utafanyiwa tathmini na mahakama ikijiridhisha kweli kwa namna moja ama nyingine hoja ulizoziweka mezani ni halali, basi itatoa maamuzi stahiki.
La mwisho kwako mheshimiwa, ni swala la wakulima na wafugaji. Wilaya ya Kaliua ni sehemu ya wilaya ngumu sana kwenye haki za binadamu kwa watu wafugaji. Kuna mapori yako reserve inaitwa Isawima na pori la Ugala. Tulikuwa naomba watu wa haki za binadamu msiishie mjini hapa. Nendeni kwenye hivyo vijiji mkawakuta wananchi kule wanalalamika, wanafanyia vitu vibaya sana na watu wa hifadhi. Asante sana.
Mnafahamu kwamba taifa la Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria, taratibu na kanuni. Na sheria hizo ni pamoja na sheria ambazo zinalinda hifadhi zetu nchini, ikiwa ni pamoja na hifadhi ya Isawima. Pamoja na malalamiko ya hapa na pale ambayo yamekuwa yakiibuka juu ya hifadhi ya Isawima, pamoja na uwepo wa sheria ambazo zinalinda hifadhi hizo, mwaka jana ngazi ya mkoa kupitia mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa waliunda tume maalum ya kuchunguza sakata la Isawima. Ndugu zangu, tume ile bado inaendelea na kazi mpaka sasa. Na labda tu niseme tume ile mwenyekiti wake ni katibu tawala wa wilaya ambaye ni mimi. Hivyo makamu mwenyekiti, ikikupendeza, pamoja na kwamba mna mamlaka ya kulichukua hili na pamoja na kwamba mwananchi aliyeuliza ana haki ya kuuliza, majibu ya msingi yatapatikana baada ya tume ile kumaliza uchunguzi wake. Na tume ile haijajikita tu upande mmoja wa watu wa hifadhi, inaendelea kufanya kazi yake kwa kuwahoji wananchi wa maeneo yale. Taarifa itakapokamilika, imekusudiwa iwe shared au tuisambaze ndani ya mamlaka mbalimbali za serikali, lakini pia tutatafuta utaratibu rasmi kama huu wa kuwaeleza wananchi mbivu na mbichi, hususan juu ya hifadhi zetu, lakini hasa hifadhi ya Isawima.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.